Marehemu Mzee Meshuku Mapi almaarufu Mzee Laiboni, ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 100, pamoja na kuwa na familia kubwa na utajiri wa mifugo mingi, lakini aliamini katika elimu, ambapo alihakikisha kuwa watoto pamoja na wajukuu wake wote wanapata elimu, na ndipo alipojenga shule yake maalum kwa ajili ya watoto wake na watoto wa familia jirani na wanapoishi.
Pamoja na umri wake mkubwa, lakini ni miongoni mwa wazee ambao kwa kweli tulikuwa tumewatumia kama kielelezo cha jamii yetu kujali elimu na kuwa na maono ya kwamba tujenge shule ya msingi pale ambayo inaitwa Laiboni kwa sababu ya maono na ndoto yake. Sisi tunaona kwamba ni shujaa katika jamii yetu.
Utajiri mkubwa wa mifugo aliokuwa nao marehemu Mzee Meshuku haikuwa kitu bali elimu kwanza.
Katika jamii yetu kuwa na mifugo mingi ni heshima na ni utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo hakuna alichokuwa amekikosa, lakini aliona kwamba pamoja na ng'ombe hawa haiwezi kuwa ni urithi kwa watoto wake. Akaona urithi pekee kwa jamii na kwa watoto ni kuwatafutia elimu. Hiyo ni fundisho kwetu kubwa sana. Yule mzee angeweza kuacha watoto wake akawapa ng'ombe, akawapa ardhi, akawapa kila kitu.
Kipindi cha nyuma watu hawa walikuwa hawako tayari kabisa kuitikia suala la elimu na kuwapeleka shule watoto. Sasa hivi watoto wanaletwa shuleni na wazazi kweli wana msukumo mkubwa sana. Kwa hiyo si ni tofauti kubwa sana na kipindi cha nyuma.
Marehemu Mzee Laiboni anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwake kijiji cha Esilalei wilayani Monduli Aprili 15 siku ya Jumatano. Kutoka Esilalei Monduli mkoani Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.